Yeah.
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa.
Mm.
Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari.
Eh, waliniambia. Sasa ndio hiyo ndio kitu kingine imefanya nikuje.
Ala, yani uoneshane upendo.
Mm. Muona tu.
Na utaona yeye. Utaona yeye.
Wamekaa daktari hata ama mbona basi alikataa tuone mtoto?
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Hello guys, aseni hope mko poa. It's TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia mcomment na pia muweze kushare. As you can see hapa niko na Baba Fidel, daktari, Mama Fidel na Fidel mwenyewe. Mama Fidel na Baba Fidel waweza kusema Trisha kitu saidia vile tutaweza kupata pesa zetu. Nikaweza kuambia daktari hata kama alitravel atakuja ili aweze kuwasaidia ili muweze kupata vitu zenyu zote. Juu watu mmeshinda mkisema Trish mbona kusaidia Fidel, hakuwa karibu daktari, lakini ameweza kufika, alikuwa mbali, hata yeye mwenyewe atawaambia. So guys, stay tuned. Baba Fidel, habari?
Ah, salama, niko fiti.
Uko poa? Daktari, habari?
Nzuri sana.
Uko poa?
Niko poa.
Fidel, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Habari Mama Fidel?
Nzuri sana.
So uliweza kuniambia, mliweza kusema wewe na Baba Fidel niweze kwa daktari ndio ameweza kufika. So mnaweza mueleza.
Tunaweza muelezea daktari, tunakuomba sana. Fidelis amekuwa mtu tajiri, alikuwa na mali huko ng'ambo. Sasa unajua Fidelis anapenda sana mpenzi wake. Sasa tunakuomba tu daktari uweze kutusaidia, tuweze kurudisha mali ya kijana wetu.
Nikusaidie mali ya Fidel.
Tunakuomba sana daktari.
Mm.
Unaweza mueleza from the start ili aweze kuelewa.
Okay, daktari, kwa hivi Fidel alikuwa na mrembo wake na alikuwa ng'ambo.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa alikuwa anatuma pesa kwa mrembo wake wajenge nyumba, na ikakuwa mrembo wake pia amezaa mtoto.
Mm.
Sasa wakati tulienda kupeleka mahari tuone mtoto, tujue nyumba ilijengwa kivipi.
Mm.
Hapo sasa unajua Fidel alipata ajali kule ng'ambo, msichana akamruka, ikakuwa haizi taka mambo ya Fidel.
Mm. Mhm.
Sasa hapo ndo mvurugano ikaanzia hapo. Sasa na sisi tukasema vipi, tuonyeshwe basi ile nyumba ilitengenezwa, hatukuonyeshwa.
Imetengenezwa.
Tuonyeshe mtoto, hatukuonyeshwa.
Mm.
Na tayari nini mali nini ng'ombe tumeleta, tujadiliane tujue namna gani wataka pamoja.
Mm. Pamoja.
Sasa msichana vile aliona Fidel amepata ajali, ikabidi amkatae.
Mm.
Ndio maana tukakuita utuokolee.
Mm.
Yeah, umeweza kuelewa daktari?
Yeah, nimeweza kuelewa.
Yeah. So alikuwa anampea pesa, walikuwa aliacha huyo mke wake na mimba ya alimwacha kabla hajazaa, si ndio?
Mm. Mm.
Alimwacha akiwa na mimba na akaenda.
Mm.
Wamekuwa wakiongea na mtoi kwa video call, vitu kama hizo, lakini hajaipatana ule mtoto wake hata kumsalimia ama kumguza tangu akuje Kenya.
Mm. Mm.
Hajaipatana. Sasa venye tulifika tukaenda kwao, venye walimuona mama yake, baba yake, ikakuwa vita, ikakuwa vurugu.
Mvurugano.
Mm.
Hata tumepatana, tulishaipatana tena before, ikakuwa tena vita, wakapigana. Ama ni aje Mama Fidel?
Tulipigana sana.
Walipigana hadi Mama Fidel akaumizwa, alikuwa anatoka damu.
Mm.
Walipigana sana hiyo siku ndio, lakini yeye Fidel ukimuuliza anasema sijui mara anampenda. Fidel, unaweza ongea? Juu daktari ndio ameshafika, lakini unasikia bado unasema ile last time tukitoka bado mama ulimwambia aangalie vitu zake, lakini akatuambia aje yeye anampenda.
Anampenda sana.
Bado unampenda?
Mimi nampenda.
Wa?
Siwezi acha kumpenda.
Hey.
Yeah.
Ati anampenda.
Nampenda.
Nampenda.
Na ndio tena usaidizi natakikana mtu kama huyo, mtu kama huyo upende, hmm? Na pesa zako imeenda na laghai wewe, nyumba inajengwa na nyumba ijengwi na akaruka pia wewe.
Kuna mtoto.
Sumu, Wachana na habari mtoto, hata watoto unaweza kuwa naye 10. Hey, na kama mambo inaenda segemnege, si unawacha bana. Si lazima. Hey,
Daktari, tuko hapa
Daktari.
unaweza pata mtu.
utusamee. Daktari, tuko hapa hivi tunakuomba, hata tupige magoti tunakuomba tu tusaidie.
Sasa mnapiga magoti
Ndio maana tuko hapa tukuje tumekuja tusaidie.
Sasa daktari, ndio maana tukakuita utusaidie kwa hii shida.
Tumekuja tu tusaidie daktari. Tunaomba tu tusaidie juu ya huyu mtoto wetu.
na mnasikia kama nasema
Unajua
Tunaomba tu, bado anampenda.
ati bado napenda huyo msichana.
Bado anampenda.
amempenda na roho yake yote daktari.
Tunakuomba tu daktari utusaidie.
Ah. Na kama amempenda na roho yake yote utafanya nini
Juu
Tusaidie daktari.
Si unaweza nisaidia nijue vile nitampata.
daktari?
Umpate tena.
Ai, mpate tena.
Ama nirudie.
Mtaka kurudiana? Kusema ukweli.
Kijana wangu bado anampenda.
So okay, niko na swali.
Unajua makosa utendekea utokea.
Ni sawa, ni sawa, niko na swali. Juu huyo dem alisema alijenga nyumba, si ndio? Sasa nini kitu tulisema tutaweza yeye akuje kukuja hapa, tukuje akuje atupeleke, juu daktari atuonyeshe kwa ile nyumba yenye anasema alijenga, twende na yeye hadi hapo na akubali kukuonesha pia mtoto.
Ndio.
Basi sasa wewe bado unasema unampenda.
Enda.
Like bado utasaidika aje kama bado ako kwa roho yako?
Nyumba hakuna, mtoto huwezi kuona.
Ndio maana tumeita
Na bado
Na ndio maana tumeita daktari.
daktari hapa aweze tupatia nini mawaidha
Mawaidha.
Unipe mawaidha daktari.
vile tutainuka.
So like we bado okay, pia daktari alisema venye niliongea naye kwa simu, si eti daktari hakuwa anajua hii story. Kuna vitu zingine alisema atafunua wazazi wake wakishafika. So tutawangojea afike ndio pia daktari aweze kutuambia kila kitu yote. Ndio uweze kujua. Uweze jua okay, daktari ama pia msichana ako na mtu ama ako single. Ama alikuwa hakuwa na mtu.
Huyo yuko na mtu.
Wewe daktari, tuambie ukweli.
Ya hata saa hii iko na
Tuambie tu ukweli
Daktari, kwa
mtu, na ndio kwa
daktari, sababu kijana
nini
sababu na ndio kwa
wangu anampenda.
ana mtu kivipi?
Wa?
Wajua unaua
na ndio kwa ngoja
Kijana wangu anampenda.
kijana wetu roho.
ngoja, na ndio kwa sababu alikuwa anaruka huyu.
Ah. Hapana.
Tusaidie daktari.
Hiyo nimekataa. Haya.
Umesikia?
Tusaidie kabisa.
Ama uamini? Eh?
Hapana.
Jaamini? Oh, utaamini.
Hapana daktari.
Utaamini.
Daktari, hebu tuambie ukweli.
Daktari hapana.
Tuambie ukweli.
Kwani mimi daktari na tena nasemaga uongo?
Kuna vile daktari ndio maana kuna vile daktari ndio maana tukakuita hapa.
Mimi nikisema mimi nasema ukweli, kwa maana hata kama mimi nalala mimi naonaga kwa ndoto.
Mhm.
Eh.
Sasa unaweza kutusaidiaje?
Sasa unataka kumaanisha kuna mtu?
Daktari
Hata saa hii.
Ah, hapana.
Ala. Hata kitu tunaweza fanya, daktari pia unaweza huyo mtu mwenye ako naye pia aweze kufika hapa.
Si ukweli
Si atakuja.
yes. Utakuja.
Wewe ni daktari, sasa utatatuaje?
Ati
Wewe ndio unajua utatatuaje kesi daktari.
Juu kijana
mimi ndiye najua vile nitatatua.
na mbona lakini nani anasema bado Fidel anampenda.
Tusaidie.
Anampenda.
Sasa ubaya ni Fidel pia bado anapenda huyu, lakini kuna vile nitafanya, alafu roho ya Fidel itoke kwa hiyo msichana. Yes.
Sasa unajua roho ya Fidel ikitoka na mali
Eh,
Atakuwa.
itapotea.
mali haitapotea.
Hatujarudishiwa mali yetu sababu kila kitu
Ah, mali
Wajua tulinyang'anywa
walikatalia
hiyo ita
mpaka ng'ombe zetu zikabaki huko.
kuchukua, wakakatalia huko.
ngojeni, hiyo yote mtapata.
Aje sasa?
Ati nikiaje? Sasa kwani kazi yangu inakuwaga kazi ya aina gani?
Ndio maana tunakuta hapa ni daktari.
Haya, mnasikianga mimi
Saidie kabisa. Kijana yetu anapenda huyo msichana, tungependa warudiane, ama mali yetu ile yenye yule msichana walienda nayo iweze
Irudi.
We
Na mtoto pia tumpate.
kuturudishia.
Fidel unataka mahari ama unataka demu?
Fidel nataka ndio.
Eh?
Sasa unajua nimesikia story nyingine sijui ako na mtu.
Mm. Umeshtuka?
Hakuna kitu mbaya kama kupenda mtu.
Mm.
Alafu sasa usikie ako na mtu mwingine.
Mm.
Ndio hata hiyo mambo yetu kuongea hakuiniambia ako na mtu kama ana date.
Juu hawezi kuambia. Okay, mtu atakwambia aje?
Atakuambia. Atakuambia. Eh? Mtu ule anaenda kuiba ng'ombe yako anakuambia mimi sasa mimi naondoka niende naiba ng'ombe yako. Naenda kuiba. Hii hakuna. Hawezi kuambia.
Lakini ni vibaya sana.
Lakini kama hanipendi angeniambia tu. Kama hanipendi angeniambia.
Si aliona, si alikuwa anakula pesa yako, alijua uko na pesa. Eh.
Juu mbona hadi kuna sister yake na kuna mama yake. Wanajua hiyo story na baba yake. Kuna baba yake tulisikia alitoroka because of hiyo mambo.
Wanajua.
Daktari, hebu tufafanulie ukweli. Alitoroka ukweli?
Hakutoroka.
Eh?
Hakutoroka.
Na siku ile mzee hakutoroka.
Sisi tuliambiwa na
Hakutoroka.
Bibi yake na watoto wake.
bibi yake pamoja na watoto wake kwamba mzee aliwatoroka sababu ya hii mambo yetu
Ya hii kesi.
Hiyo ilikuwa ni uongo.
ya hii
Hmm?
Ni uongo.
Na sisi ndio tumesababisha.
tulisababisha hiyo ndoa ikaharibika.
Hiyo ilikuwa ni uongo tu.
So hakutoroka.
Uongo tupu.
Hawakutoroka.
Hakutoroka.
Wa? Kwa hivyo alikuwa
Walikuwa wanajifanya wanatoroka, lakini wako tu.
Niko kijijini.
Umesikia?
Mzee mwenyewe ndiye alisema ametoroka, lakini mama
Mzee aliyetoroka kwake kweli?
Na kwani wewe unaweza toroka kwako? Si unless tu unafuatwa na bunduki na pingo kabisa. Hiyo ndio tena unaweza toroka kidogo, na kutoroka, unajua ukitoroka uende mbali, Huko tu karibu unaangalia tu watu, oh, ndio wale wale wale, ndio wale, ndio wale. Yuko tu huyo mtu kama
Juu alisema sijui tumuliwapea aibu.
Eh.
Nakumbuka walisema hivyo. Eti Fidel eti alikuja akawapea aibu ndio maana akatoroka.
Ilikuwa hakuna aibu.
Mm.
Ah, ah.
Mhm.
Hiyo walikuwa tunataka tu njia tu kidogo ya kuepa kidogo, lakini wako
Lakini ujue ni
Juu alichukua inaitwangaje ng'ombe na mbuzi.
Ng'ombe walichukua, mbuzi zote.
Mm. Ng'ombe walikuwa mleta mbili.
Na tukafukuzwa kwa boma kabisa.
tulileta mali nyingi sana hadi tulifukuzwa kutoka kwa boma.
Mm.
Wakatufukuza kabisa tukatoka nje.
Kama already msaleta hizo na wakachukua.
Na tushaleta walitufukuza.
Tushaleta eh. Na wakapokea vizuri sana. Mm.
Huyo mzee akasema mahali ikiingia kwa boma haiwezi
Haona
Haitoki.
Haitokangi sijui ni kimila.
tokana. Ni kwa mila zao.
hakuna mila hiyo, hiyo ni walaghai hiyo. Kuna kimila inasema ati ikiingia hivi tolewa.
Sasa daktari utatusaidia aje?
Yeah.
Tuko hapa ili uweze kutusaidia.
Sasa najua ndio mkombozi wetu sasa.
Juu wana.
Vile mnataka mimi nitafanya.
Mhm.
Vile mnataka Fidel ndio
Juu kwanza Fidel unaweza penda kuona huyo kijana mwenye anachit na bibi yako.
Naweza taka kumuona.
Eh?
Kumuona tu.
na utaona yeye.
Eh? Juu wamekaa daktari hata ama mbona basi alikataa tuone mtoto?
Utaona yeye.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza daktari tunisaidiaje na mtoto wangu.
Mm.
Kama hako.
Juu hakuona mtoto.
Ujue hata mtoto hatukumuona.
Hata jina hivi ajui jina ya mtoto wake.
Mm.
Wakumpea jina ya kwenyu. Si anafeel apate jina kwa babake.
Mm.
Kwa yeye vijana
But hakupewa. Anasema bibi yake ndo alimuita, alipea mtoto jina.
Sasa daktari utanisaidiaje?
si utasaidiwa wewe, usiwe na wasiwasi. Hiyo ndio kwa sababu niko hapa.
Mhm.
Mm.
Usaidizi yote unataka utapata.
Mm.
Tena leo hii si kesho ama si kesho kutwa.
Mm. Mm.
Usaidizi utapata.
Mm. Juu hiyo si vizuri venye waliweza kufanya. Wakachukua mali yake.
Mtoto sikuona.
Junyu. Hmm? Mtoto hakuona pesa alituma. Kuna dada yake pia alikataa, alikana eti huyo alikuwa anamtumia pesa but huyo dada alikana akasema mimi hujanitumia pesa. Alikuwa anamtumia pesa lakini alikataa.
Sasa unaona watu kama ni watu wabaya. Hata kama ulikuwa unasema ati bado unapenda huyu, hapana.
Mm.
Huyu si mtu ya kupendwa tena.
Daktari, tumekuja tuweze kutusaidia.
But usaidizi utapata.
Mm.
Ma'am,
Hata
Ikiwezekana daktari
mlijaribu kuongelesha kijana huyu?
kama unataka uone
hata
Mm?
hata mtoto.
daktari, ikiwezekana hata usaidizi ukipata, kijaribu kwa haraka vilivyo.
Mm.
Mm.
Hebu niulize, mlijaribu kumpea mawaidha kijana wenyu kwa nyumba, kumwongelesha? Mhm.
Tulijaribu kumuongelesha Fidelis huyu wetu awachane na huyo msichana, but bado anampenda roho, anasema roho yake bado inampenda.
Mhm.
Tumejaribu njia zote na that's why tumeita daktari tuone kama anaweza kutusaidia kwa hiyo mambo yenye tunapitia pamoja na huyu kijana wetu.
Mm. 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 Mm.
Unajua Fidel itabidi ampende juu ile mali, ile pesa kwa mtumia zote, ile nyumba ametengeneza, ng'ombe zetu zimeenda nini.
Mm. Mm.
Unajua sasa Fidel anakuwa maana anampenda juu sasa ile mali hataipata kivipi?
Mm. Ndio maana sasa mlisema daktari aweze kufika na ndio maana ndio huyu hapa.
Kabisa, ndio maana ndio huyu hapa.
Mm. So ndio aweze kuwasaidia.
Tunamhitaji zaidi sasa kabisa.
Kitu
Mm.
Mm.
tena kitu mimi naweza kumwambia Fidel, mtu kama huyo ukishaona anafanya mambo kama hiyo, huyo mtu ilikuwa imebaki siku tu kidogo auwe wewe. Wewe unataka uawe mali watu wanawacha. Uhai ndio kitu muhimu.
Daktari nini unasema aje tena hapo?
Uhai ndio kitu muhimu. Hey, si ndio hiyo?
Ah, kifo unaondokea wapi tena?
Alikuwa anangoja yeye amalize.
Amalize kwa nini?
Ala.
Ah,
Mama, unasikia hiyo?
Hatukujua kijana daktari,
ndio kule mali ya Fidel.
Si ndio hiyo?
Ah,
Sasa kule kama yuko free na watu wengine ama huna habari.
ah,
hatuna.
daktari, unajua unanipandisha roho juu.
Sasa utatusaidia.
Unajua mimi naweza rudi huko hiyo boma na tuvurugane tena.
Hiyo ilikuwa namna hiyo. Huyu mtu alikuwa anataka amalize Fidel kabisa ndiye abaki na hiyo mali akikula bila stress.
Woo! Fidelis kijana wangu, kijana wangu. Woo!
Hapana, hiyo hatukubali sasa.
Wa, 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 wa.
Anatafuta wanaume wengine
Hiyo
Baba Fidel.
wanakunywa wanafanya nini na nini.
hatukubali daktari. Daktari, hiyo hatuwezi kubali.
Sababu ya mali tu.
Sasa na tena
Eh, sawa mali. Kijana wetu amalizwe. Hapana.
Tusaidie daktari. Tunaomba kabisa utusaidie.
Fidel, umesikia hiyo? Eh?
Fidelis kijana wangu umesikia?
nafikiria Fidel amesikia.
Tusaidie.
Fidel, huyo demu alikuwa na access ya place yoyote bank yako?
Tusaidie daktari.
Alikuwa na access? Hmm?
Mbona?
Ah, swali tu. Juu kama mtu umemwachia that nini freedom, ndio anaweza fikiria hadi kukufanyia vitu mbaya.
That opportunity.
Alikuwa na sex? Hmm? Mhm. Ulikuwa unamtumia tu pesa. Wow. Mhm. Umesikia sasa daktari.
Ndio.
Mm. So Fidel, umeweza kusikia mipango zote zilikuwa zimepangwa.
Pango ilikuwa mbaya.
Acha nikuambie.
Lakini unaona daktari bado Fidel anapenda msichana ambaye hataki kusikia mki
Na daktari,
Mimi nashangaa.
Eh?
Nashangaa.
Unashangaa?
Uko serious?
Fidel alikuwa anapenda yeye kabla hajajua huyu msichana anafanyanga yeye nini kichini chini.
Chini chini.
Na sasa sikia. Sasa uamuzi ni wako. Because mimi naweza omba, nikishaomba alafu roho ya huyo msichana itoke kwako na wewe pia roho yako itoke kwake completely.
Juu yeye hakupendi. Si uliona alisema yeye hakupendi.
Hakupendi. Kama nataka kumaliza wewe unafikiria wewe unapenda mtu ule anataka kumaliza wewe.
Hmm?
Yeah. Hauna habari. Hiyo ndio kweli,
Daktari, huwezi omba
daktari, mbona usiombe mahali pia irudi mali ya Fidel?
hiyo ndio ukweli wa mambo.
Pia uombe pia mali ya Fidel irudi, daktari.
Sasa daktari, hiyo ni kusisiriba nivunja roho.
Sasa nakwambia ukweli.
Unajua kama wewe unapenda mwenye kudanganya wewe, si ndio?
Libeta kufungue roho.
Sasa ndio joja ananichanganya.
Oh.
So tutangoja tu tutaona. Daktari amesema anataka kuleta huyo kijana hapa. Umesema unataka kupatana naye, si ndio? Si ndio Fidel?
Nataka kumuona.
Sawa. So acha tumungoje.